Ya maandalizi ni mazuri baada ya kumaliza mechi na Azam, japokuwa ratiba iko tight, tuliwapumzisha wachezaji wetu Jumamosi, Jumapili tukaingia tena na leo asubuhi kuweza kutengeneza game plan ambayo itatufanya tuelekee mechi ya Simba. Tuna waheshimu Simba, ni moja ya timu bora na hata mechi iliyopita walicheza kwenye performance iliyokuwa bora na wanazidi kubadilika na wachezaji wengi wenye experience. Kwa hiyo kwa hilo tunawaheshimu na tuna game plan nzuri tu ya kuhakikisha tunapata matokeo yaliyokuwa bora mbele ya timu iliyokuwa bora. Wachezaji wengi wamesha recover. Kuna wachezaji ambao walikuwa wazoefu ndani ya Tanzania Prison walikuwa ni majeruhi, lakini nimeweza kuona mechi iliyopita dhidi ya Azam wameweza kuperform vizuri, ambao ni Jeremia Mgunda pamoja na Mbangula ambao walikuwa ni majeruhi, naona wamesharudi kwenye uwezo wao, na mwingine alikuwa ni Meshak Abraham, lakini tayari yuko vizuri na ameshaanza mazoezi. Kwa hiyo cha msingi kikosi kiko vizuri na kina hamu sana na gemu ya kesho.
Mwalimu, unawataja wachezaji wa Jeremia pamoja na Mbangula, ukizingatia ni miongoni mwa wachezaji wenye uzoefu mkubwa sana kwenye Prison, na last season mkiwa pale Morogoro, miongoni mwa hao wachezaji wawili ni mmoja ambaye alipeleka kilio pale Msimbazi na unamtaja kwamba amerejea kwenye ubora. Unawaandaa vipi safu yako ya ushambuliaji ambao kwa namna moja nyingine wamekuwa na delay ndogo ya kwenye score, wamerudi hao wawili, umewaandaa vipi kuendeleza rekodi yako kupitia pengine kwa hao hao wachezaji au wengineo chini ya washambuliaji?
Cha msingi nimeuandaa vizuri kama gemu nyingine zozote, na kama nilivyosema toka awali gemu yao itakuwa ni ya pili, na mechi ya Azam wameonyesha ubora mkubwa, ni nafasi tu kuweza kuzitumia haswa hafu ya pili. Kwa hiyo ujio wao umeongeza chachu ya mafanikio ndani ya timu. Okay, historia itabaki historia, lakini sasa hivi tunaongelea sasa hivi kwa sababu hata mwaka jana mwalimu wa Tanzania Prison alikuwa mwingine, hata wa Simba alikuwa ni mwingine. Kwa hiyo sasa hivi tuna mitazamo mipya, nini ambacho kitatokea, lakini kwa historia tutabaki historia na tutaiheshimu, ila tutaingia kwa mtazamo mpya.
Mwalimu, kucheza back to back na title contender, umecheza na Azam mechi iliyopita umepoteza, unakwenda kucheza dhidi ya Simba. Kuna nini kinaongezeka kwenye kikosi chako? Pressure zaidi ama inaongeza nguvu zaidi kuhakikisha kwamba unapambana?
Nadhani pressure kubwa ni ya kutafuta matokeo, ni namna gani watakavyoweza kupambana na tactical discipline, kuitekeleza kile ambacho tunawaambia kwa ajili ya kwenda kutafuta matokeo. Lakini kwa pressure iliyokuwa kubwa, nadhani hicho kitu hakipo, kwa sababu hata unapoingia ligi kuu au unaposhiriki ligi kuu ni lazima upambane na matimu ambayo ni giant, lataki usitaki, ambayo Simba, Yanga, Azam na nyinginezo. Kwa hiyo tunaichukulia kama gemu ya kawaida, na kama ukichenga karata zako vizuri, basi unaweza kushinda.
Umeeleza awali kwamba hata mechi iliyopita wapinzani wako walicheza vizuri. Unaitumia vipi kama darasa kuhakikisha kwamba yale mapungufu ambao walikuwa nayo kwenye mechi iliyopita unayatumia, lakini zile faida zao ambao walikuwa nazo kwenye mechi iliyopita wewe unajaribu kurekebisha ili makosa yasitokee wakapata faida kama ambazo walipata kwenye mechi iliyopita?
Kila gemu ina game plan yake. Gemu ya Azam ilikuwa na game plan yake, na kipindi cha kwanza dakika za mwanzoni waliweza kuitumia vizuri Azam, lakini kipindi cha pili mechi ilikuwa ni ya kwetu na sisi tulishindwa kuitumia tu nafasi. Na Simba vile vile tunatengeneza game plan yao, nao ni tofauti na Azam. Hicho ni kitu ambavyo ni viwili tofauti. Kwa hiyo lazima uje na approach nyingine ambayo itapambana na Simba.
Kocha, ni sehemu ya backline. Simba kwa takriban mechi 5 6 walizocheza ni mchezo mmoja ambao hawajascore, mechi nyingine wamepata bao. Beki yako unavyoiangalia na striking force ya Simba, kipi umekifanya kwa sababu timu yako imeruhusu mabao zaidi ya 4 kwenye mechi zilizocheza? Unacheza vipi na striker wako, striker wa wapinzani pamoja na beki yako, namna ulivyoiandaa kuwa makini na washambuliaji wa Simba?
Cha msingi siku zote umbo la training linabadilika kulingana na mistake za game ambazo umecheza. Hapo mwanzo tuliweza kucheza michezo takriban mitano bila kuruhusu wavu wetu, na baada ya hapo tukawa tume lose kidogo concentration, ambapo kweli tumeruhusu mechi mbili goli 4, na tumeifanyia kazi na kuwajenga wachezaji kisaikolojia Kuweza kuona ni namna gani watakavyoziba mianya ile na kucheza compact zaidi na discipline ya mchezo kuwa kubwa. Cha msingi tumelirekebisha hilo, nadhani watarudi tena kwenye mchezo wao mzuri.